Familia nzima ya Rayvanny iko na furaha ya kutosha, na hii hapa ni mara baada ya kuonekana pia mama na mtoto wakisapoti ngoma mpya ya Dingi. Hii hapa ni ngoma ambayo Rayvanny kashirikishwa humu ndani na mtu mzima Billnass. Bwana we, nafikiri ni ya kwao wote, sijaona kama kuna featuring hapa ndani, lakini Rayvanny pamoja na mwanae bwana wametrend sana kwenye hiyo video clip ambayo wanajaribu kucheza hilo songi la Vanny Boy na vitu vingine kibao. Nitakujuza pia ikiwemo kumwaga fedha. Fedha zimemwaga sana humo ndani, yani zimetupwa za kutosha na mtoto wake Rayvanny na mambo mengine kibao. Rayvanny je, amezungumza nini kwenye hili? Penzi bwana limerudi. Aminini kwamba wakurungwa. Bana, asa hizi bwana ngoma ya Mario kwa Rayvanny haimuhusu kabisa, ile sirudiage matapishi. Rayvanny anajeuri kabisa kuisikiliza wala kuimba kwa sababu brother amepiga new tongue au vipi hivi inaitwa U-turn, bwana amepiga hiyo hapo. So brother ameona oe Fayma acha load. Rayvanny bwana sasa hivi ananenepa tuna enjoy kinoma noma. Shida ni kwa Paula ambaye kipindi hiko tuliambiwa kwamba alimchana bi mkubwa mama yake ambaye ni Kajala kwamba mama, ukiendelea kunizuia kwenye penzi langu kwa mkurungu wa Vanny Boy kwa mtoto wa Kinyakyusa nitakuja kujiua tu. Sema Mnyakyusa bwana sijui anawapaga nini hawa watoto kwa sababu wanazama sana. Na unajua ile kuna kuzama kwa mipaka, lakini hawa watoto huwa wanapotea sana. Just imagine, yani Fayma since day one Rayvanny kampigaga chini kitambo hiyo, na Fayma japo alitujuza na yeye alisema atarudi tu hapa. Sisi watoto wa Kitanga bwana hatupigwagi chini kizembe, huyu atarudi. Tuna sisi tukawa tunasubiri pia kwamba tuone, je, brother kweli atapiga U-turn? Bwana sasa brother sikarudi. Rayvanny mtoto wa Kinyakyusa kashindwa kabisa kuvumilia kwa mtoto wa Kitanga. Mimi naanzaje kukaza we Fayma? Bwana, noma noma. Sema utaniandikia pia ujumbe wako hapo chini saa hii hapa. Sema nimependa alichokifanya Fayma. Unajua mwamba yani na usumbufu wote aliofanya Rayvanny, lakini Fayma bwana yeye alikuwa anamsubiri tu. Yani we ruka. Sema sawa bwana Rayvanny, umeupiga mwingi sana bwana. Jana kuanzia mida fulani hivi ya night ndefu, hapo ndio tulianza kuona hiyo clip ya video ya Fayma pamoja na mwanae anaitwa Jaydan. Nafikiri sasa hivi hii video imepostiwa hata kwenye ukurasa wa Jaydan pale, utamwona Fayma pamoja na mwanae wakiarudi bwana, ile kinoma noma, yani wanayarudi mpaka sio poa. Kwenye verse ya baba kuna sehemu kama inasikika maneno fulani kama kuona, utaona pale Jaydan anavyopiga mwingi. Sema nimegundua pia ujanja huyu Inawezekana kawa na kipaji cha dingi huyu. Alafu Rayvanny sijaijua kuhusiana na mwanae kufanya mziki kama yuko tayari au vipi. Mkurungwa Chibwe alishakataa, hataki familia ijihusishe na music, lakini Rayvanny hajawahi kutupanga kama yuko tayari kuona familia yake inajihusisha na mziki au vitu gani vinaendelea kwenye maisha yake ya kimuziki. Bwana. Bwana, hii ni clip ambayo sasa hivi zingekuwa ni top 10 zile za ngoma ama za audio kwenye maredio kule, hii tungesema ni namba 1 sasa hivi kwa zile clip za watoto kucheza cheza na nini, lakini pia Rayvanny yani zile za familia sasa tungesema hii ni nambari 1 kwa sababu inazungumziwa sana, watu wamependa kilichofanywa. Sema Rayvanny bwana pia amekuwa mcharo kinoma, yani amekuwa mzuri mpaka mzuri tena huyu mtoto, kwa sababu nafikiri mwanamke yote bwana ukiachwa. Sema kitu kingine pia niwakumbusheni wanangu, Fayma alitujuza kwamba mwakani tutegemee yeye kumzalia mtoto Rayvanny. Yani alisema mwaka huu ngoja atulie kwanza, ila mwakani anasukuma tena. Sasa Rayvanny bwana, tatizo ukimsukumia mtoto anaanzaga jeuri, yani ukianza kunyonyesha hivi anatafuta chaka. Kwa sababu hiyo time Fayma nakumbuka amejifungua mwanae Jayden, mtu mzima Rayvanny akatafuta chaka bwana. Sema mama, hebu nyonyesha kwanza, mimi nicheze hapa. Bana, hiyo time bwana. Sasa hivi mtoto akatulia na nini, amemaliza mambo za kunyonyesha, penzi limerudi tena. And that's why pia siku hizi bwana Chui sio mtu wa kuonyesha onyesha sana mahusiano yake hadharani. Na inawezekana pia wakati yuko Msafini pale, hiyo ilikuwa ni moja kati ya silaha yake kubwa, yani alishauriwa na kina Chibudi bwana, mahusiano inatakiwa pia anakuwepo, watu wanakuzungumzia, unakuwa kwenye midomo ya watu, unajua siku ukitoa ngoma nini vitu vinakuwa vinaenda. So ukikaza brother inakuwa so fresh. Sema tangu ameanza kuwa mwenyewe brother, Anaga kabisa hizo mambo za mahusiano. Sema muziki una mambo mengi chui, kuwa makini. So unaona Konde kule hatoi ngoma, asipoposti ngoma na posti mtoto mzuri Kajala. Yaani sisi tutajua tunafanyaje. Sema sawa wanangu. Kupitia Hot Chamber leo najua tumeenjoy kupitia hiyo story ya Fayvanny pamoja na mwanae wakikihawa au wakikiwasha na kila kitu kinaenda sawa. Wewe unaitizama Hot Chamber sasa hivi nafahamu, unaweza kunijuza kwa kuniandikia ujumbe wako hapo chini saa hii hapa. Mimi naitwa Samba. See you next time.